Sorry, mama pole. Kumbe ni recording. Pole sana. Wewe watu eliangia. Hata akasema vile we are even related. And I never had time with our son here, Joel, to even know how close we are. Kando na yale mzee amesema mba Konzi, Reverend Konzi, poleni sana. Huyu kijana ametuacha wakati tulikuwa na tunamtegemea sana, sio kama sisi viongozi, mbali pia family. And this will surprise you. He was a real soldier-like leader. He never had time for arguments or for even bothering me. I can tell you that not one day did Mheshimiwa sit me down na kuniambia, tunaenda Nyamira, niwekee gari mafuta. No, never. So he's a very exceptional type of a leader. And I'll just find him there. So really kusikia kwamba ametuacha tu ghafla, jinsi aliniambia, I'd gotten some wind, but not as clearly as he put it. She's that Mbiu kweli alikuwa rafiki sana. Because one time tulikuwa Bungoma. Tulilala Bungoma and we had a light night meeting na wazee wa huko wa Mbukusu. Tukalala huko hoteli moja nzuri sana. We had a meeting in the morning. Joel ameamuka, tumeamka, tumemkuta amekuja. Na kuja na ndege. Yeye na huyu kijana ni watu ajabu. How they used to travel, I don't know. So we will have time to eulogize him. Tunataka tujue hasa kitu gani kimemchukua precisely. Hatutaki kubahatisha. Na najua mambo haya yanaendelea, uchunguzi unaendelea, na tuwe na subira kabla tumuweke, tumlaze, we'll have known exactly what. Although some of the tests may take 2 weeks, I think that will be, the 9th will have been, is it over 2 weeks or just slightly? We hope tutakuwa tumejua. So familia, poleni. We have come tuanzishe mambo haya. Big Ted, thank you so much. I don't know where he's gone. He's right behind. Thank you for really volunteering to stand with your friend. Ward manager, pole. Jipatie nguvu. Wale tumebaki, imagine a war situation. Our son, our brother was in the forefront. Ameangushwa. Tunasonga mbele. Hatuwezi kurudi nyuma. So the rest of us tunasonga mbele mpaka hatima ijulikane. So may God rest his soul in eternal peace. His uncle, it was his uncle, Reverend. Yeah, this is your nephew. And his grandfather was Reverend Konzi. Ni mjukuu wa huyo rafiki yetu was a reverend, very famous, and kule nyumbani. Cousin wa Mbelita, pole. Naona yule wa Mbelita. My cousin is married to a first cousin. My first cousin is married to a first cousin. That is good. So tutakuwa pamoja kwa mambo haya. And John, thank you. You can take instruction. I was talking to John late last night. I'm talking to Mheshimiwa Mawathe, nikapata amelala by midnight. Amelala, amenipigia asubuhi sana. Nikamwambia what I wanted I've already done kupitia John. So mujikakamue. Thank you so much, Waheshimiwa, for finding the time. And let us do the best we can to give him a heroes. This is a hero. He has fallen before we get there. Lakini lazima tusonge. That is my message. Thank you. Yes.
Nitarepeat sahi.
Little whatever we have, tukajiandae. I want to suggest.